Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Miezi minne na siku kadhaa ndizo ambazo zimesalia kabla ya Watanzania wajaenda kutumia haki yao ya kikatiba kwenda kuchagua viongozi ambao watakaoongoza katika muhula mwingine wa miaka 5. Nazungumzia rais wa bunge, hali kadhalika pia na madiwani ambao wao watakuwa na jukumu la kwenda kuwatumikia Watanzania. Jumapili ya mwisho ya mwezi Oktoba, ambayo kwa mujibu wa kalenda ya mwaka huu itakuwa ni tarehe 25, ndipo ambapo haki hiyo ya kikatiba itakwenda kutekelezwa. Sasa hivi joto lile la uchaguzi lenyewe limeendelea kuanza kupanda, huku tukishuhudia katika nafasi ya urais katika vyama mbalimbali watu wakitia nia ya kutaka kuwania, hali kadhalika pia tukisikia baadhi ya watu wakijitokeza na kusema wana hamu ya kuwa wagombea kwenye nafasi za ubunge na hata udiwani. Rais Magufuli wakati akihutubia kwa mara ya mwisho kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 11, alipeleka ujumbe wake kwa vyama vyote vya kisiasa kusema moja ya jambo la msingi ni kuwapa nafasi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili waweze kugombea. Tutajikita kuangazia hapo nini ambacho kinafanyika katika mchakato huu, lakini pia nyakati hizi huwa kunakuwa na ile harufu ya watu wale ambao hawapendi kufuatilia maadili na kuanza kufisidi ili kupata madaraka. Tutazungumza pia na watu wa TAKUKURU ili watueleze katika nyakati hizi wao wanafanya nini. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika hapa studio zetu Dar es Salaam ambako nipo na Profesa Ruth Meena, yeye ni mwenyekiti wa mfuko wa udhamini wa wanawake Tanzania. Karibu sana Profesa.
Asante sana.
Kwema.
Asante.
Lakini pia tunaye Bonifasia Mapunda, yeye ni wakili wa kujitegemea, lakini pia amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia masuala ya kisiasa. Karibu.
Shukrani sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Halikadhalika pia tutakwenda kule Dodoma ambako tupo na Joseph Mwaiswelo, mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU, ili kuweza kujua ni kwa namna gani basi mambo yatakavyokuwa yanakwenda. Tuanze kwako Profesa Meena. Rais wakati anapeleka ujumbe wake akihutubia kwa mara ya mwisho katika bunge ya kwamba huu ni mwaka ambao anataka aone vyama vyenyewe vikifanya mabadiliko na kutoa fursa kwa makundi mengine. Tujikite zaidi kwa kundi la wanawake. Kwenu kauli kwanza mmeipokeaje?
Kwetu sisi wanawake tumeipokea vizuri. Kwa vile ndio wanawake wanao wenye uwezo kwa sasa hivi na wenye nia ya kushiriki katika uongozi wapo. Na nimefurahi kwamba ametoa wito kwa vyama. Vyama vingi vya siasa ndio vimekuwa vinafunga malango ya wanawake kuingia. Sio kwamba wanawake hawapo, lakini ukitizama mfumo uliopo na nia, utashi wa vyama kuchagua wanawake umekuwa ni mdogo sana tangu tupate uhuru hadi leo hii. Nitakupa mfano kidogo tu. Kwa mfano mwaka 2015 ule uchaguzi uliopita, CCM kati ya wagombea wote ni 9% tu ya wagombea waliteuliwa na chama kitawala kuwa ni wagombea wa chama hicho. Na wanapowateua, bahati nzuri wanawake wanashinda, maanake wanawake wanaenda kwa ajenda. Ukitizama hivi vyama vingine, wengine ilikuwa ni 16%, 9%. Kwa hiyo vyama vyote kwa ujumla wake, ikiwa ni pamoja na hiki chama ambacho rais wetu ndiye jemedari, ndiye anayekiongoza, hakikuonyesha nia kabisa ya kuwateua wanawake. Kwa hiyo kwetu sisi alivyosema kwamba vyama viwajibike, nimefurahi sana kwamba vyama vitawajibika. Na wasipowajibika wamekuwa wakitumia lile lango la viti maalum. Unajua mtangazaji, viti maalum havikuanzishwa kama njia ya kudumu ya kuwashirikisha wanawake katika uongozi. Ilikuwa ni njia ya mpito wakati ambapo uwanja wa mapambano unawekwa sawa.
Lakini kwa miaka yote wanawake imekuwa ni ngumu sana, ni kama Biblia anasema ni kama kupita kwenye tundu, ngamia kupita kwenye tundu la sindano ili mwanamke apite.
La sindano.
Wanawake na wachache wanapopita wanapata matatizo mengi sana. Kwanza tukianza pale kwenye ngazi ya uteuzi, vyama vingi haviko wazi kwamba wanatumia vigezo gani vya kuwateua wanawake. Hapo usipokuwa na mfumo ulio wazi na ukaweka vigezo vilivyo wazi ili tufahamu kabisa wanawake idadi hii wamejitokeza, ni wangapi wameshindana na ni wangapi wameteuliwa, wamechaguliwa na vyama vyao, na hatimaye hivyo hivyo vyama viwajibike kuwawezesha washinde.
Shindano.
Sasa kusipokuwa na huo utashi wa kisiasa ndani ya vyama, hatutafika. Tutaendelea na ule mkumbo ule ule ambao ni viti maalum. Na hivyo viti maalum navyo vimekumbwa na matatizo mengi sana. Moja wapo likiwa pia ni rushwa ya ngono. Wanawake wamelalamika kwamba ili wateuliwe kuna baadhi ya viongozi wa vyama wanawadai rushwa ya ngono. Kwa vile wanawake wanafahamu kwamba hawa wanawake hawana uwezo kama wanaume. Wewe mwanaume ukitoka utatoa fedha na mwanamke atadaiwa rushwa ya ngono, kitu ambacho kinalidhalilisha taifa letu na vile vile kinakwaza demokrasia. Kwa hiyo hapo kuna tatizo pia. Na tukiamua kwamba wanawake walio wengi wataenda kwenye huo mkondo, kuna aina fulani ya ubaguzi ambao umeingizwa. Unajua mwanamke aliyeingia kwenye bunge au kwenye kiti cha uwakilishi kwa njia ya hivyo viti vya maalum hataweza kuteuliwa kikatiba, hataweza kuteuliwa kuwa prime minister. Huyo huyo mwanamke hata hastahili kupewa fungu la mfuko wa jimbo.
Majimbo.
Kwa hiyo hataweza kwenda kujiandaa. Unajua hilo fungu linawezesha wakina baba wanapochaguliwa kwenda kushindana, kwenda kufanya vitu vya maendeleo na hatimaye kujijengea msingi wa kuteuliwa. Sasa huyu mwanamke ambaye ameingia kwa njia ya viti maalum, kwanza sisi wanawake hatuonekani kwamba ni jimbo lake. Jimbo limechukuliwa kwamba ni jiografia. Yaani sisi si constituency. Kwa hiyo hana hilo fungu. Kwa hiyo imembagua. Na hivyo hivyo ukienda kwenye ngazi ya udiwani, hivyo hivyo kuna baadhi ya mabaraza yameamua kutafsiri nafasi ya huyu mwanamke aliyeingia kwa jimbo kwa njia ya viti maalum kwamba hatashika nafasi kadhaa, hata kwa mwenyekiti wa halmashauri, hata kukaimu kwenye kamati mbalimbali hataweza kuwa mwenyekiti.
Maalum.
Na hiyo inakinzana na ile dhamira ya kuweka viti maalum ili viwezeshe kujenga uwezo wa wanawake kutransit, kupita ili waweze kushindana katika majimbo kama wengine.
Profesa Ruth, tutarudi hapo kwenye hilo swala la viti maalum, tutaliangazia kwa upana wake, kuona ufanisi wake na namna ambavyo je, wale ambao wanapewa ni kwa namna gani wanaweza kupiga hatua. Bonifasia, wewe ni kwa katika kundi lote kijana, lakini pia kwenye kundi la wanawake.
Mwanamke.
Vijana, inaonekana kidogo kumekuwa na mwitikio wa kuanza kujitokeza tokeza na kuomba nafasi za kutaka nyadhifa mbalimbali, lakini kuna wengine ambao bado wamesalia kutegemea uteuzi zaidi. Shida inakuwa wapi kwa vijana?
Changamoto ambayo inawakuta vijana wengi kwenye kushiriki hizi harakati za kuomba nafasi au harakati za kushiriki kwenye mambo ya siasa. Kwanza mimi ninachukuliaga ni vijana na wanawake wana hiyo changamoto pamoja ya kupata hizi nafasi ndani ya vyama. Kikubwa ni kwanza, jambo la msingi kwanza ni historical background. Toka zamani kwenye haya mambo ya siasa ya uongozi yalikuwa yanaonekana kwamba ni mambo ya wanaume na wanaume wa umri fulani. Wameshapita stage hii ya ujana, wanakwenda kwenye umri fulani, wanaamini kwamba labda kwenye huo umri labda wa utu uzima anaweza kuwa akawa kiongozi bora.
Kwa hiyo ni mitazamo tu ya kizamani tuseme, au historical background ya maisha haya ya kisiasa. Kwa hiyo toka zamani unaona kwamba vijana walikuwa wananyimwa zile fursa za kuingia kwenye siasa, na watu walikuwa na mindset hizo kwamba siasa ni za watu wazima. Kwa hiyo hiyo imechangia mpaka tunakoelekea na mpaka sasa ushiriki kwa kiasi kikubwa wa vijana kwenye siasa na waweze kupata nafasi zile za kuchaguliwa bado umekuwa ni mdogo. Wanashiriki, wanapewa fursa ya kushiriki, lakini hawaaminiki kwamba wanaweza kuwa viongozi bora. Na sababu nyingine ambayo inawafanya vijana pia wasipate hizi nafasi, nasema vijana wanakuta kuna umri lese wa miaka 18, tunachukua kijana wa miaka 18 mpaka 35. Hapa kijana unakuta ni kijana ambaye ndio ana struggle na maisha, hajajitengeneza kiuchumi, mwingine hajawa hata na familia au ndo anatafuta kutengeneza familia, kwamba anaingia kwenye siasa anakutana na changamoto ya kiuchumi pia haijakaa sawa. Na kama ulivyosema, tunakuja kuzungumzia pia masuala ya rushwa, na huu mfumo wa watu kupata madaraka kwa kutumia pesa ni wa siku nyingi, haujaanza sasa. Kwa hiyo unakuta hata wale ambao walishakuwa ni viongozi au wako kwenye umri fulani, unakuta kwamba hawakubaliki au hawana uwezo, lakini kwa sababu tumekuwa na mfumo huu wa kupata nafasi kwa kutumia fedha siku nyingi. Kwa hiyo na kwa sababu wao kwenye position ya kuwa na fedha kuliko huyu kijana ambaye anaanza maisha, ana struggle kuanzisha familia, uwezo wake wa kipato ni mdogo, na kupata hii nafasi inabidi ujipange pia kifedha ili uweze kushiriki uchaguzi. Unahitaji kupata zile nani gharama za usafiri, upate mafuta, upate chakula, upate vipeperushi, upate nini. Vyote vinahitaji fedha, na si fedha ndogo kama watu wanavyofikiria au kama vile unavyoweza kusema kwamba atatumia shilingi 500,000 kwenda kwenye uchaguzi. Ni uongo. Inahitaji kiasi kikubwa kidogo cha fedha ili uweze kujikimu kwa accommodate mahitaji yote ya wewe kuweza kufanya kampeni ambayo itakuwa bora. Kwa hiyo hiyo changamoto ya uchumi kwa vijana inachangia pia vijana wengi kukosa hiyo nafasi. Kwa hiyo na hivi vyama kwa sababu havijatengeneza mifumo ya kuweza kuwapa nafasi vijana, lakini na hata wakiwapa nafasi ziweze kuwawezesha, kuwasimamia waweze kushiriki hizo chaguzi vizuri. Kwa hiyo hapo ndipo vijana wengi wanapokwamia. Lakini pia vijana wamekuwa, jamii haiamini kwenye vijana kwa muda mrefu. Haiamini kwenye vijana kwa maana ya kwamba wana mambo mengi, kama hivyo wanasema vijana wana mambo mengi. Kwa hiyo hawaamini sana kwenye vijana. Wanaanza kupata challenge, na vijana wengi walioenda kugombea wengi wanakutana na hizo challenge. Ukienda sehemu ambazo kwa mfano zile, achana na hizi siasa za Dar es Salaam za maeneo ambayo pamechangamka. Siasa za mikoa kama huko Ruvuma, huko ende Mbinga, Tunduru, huko sijui wapi ndani, maeneo ya pembezoni.
Maeneo ya pembezoni.
Yaani ukitokea kijana au mwanamke, yani unaenda kugombea, as long tu wewe ni kijana, as long tu wewe ni mwanamke, yani watu hawakuelewi kabisa. Kwa sababu tu tayari ni ule mfumo ulishakuwa toka zamani. Wanawake sio wanasiasa, wanatakiwa kufanya siasa, wanawake wanatakiwa wakafanye shughuli za kijamii huko, wabebe maji, wachimbe visima, waende shamba. Vijana hawa bado tunaona kwamba hawajakuwa tayari, wataenda kutusemea nini? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo vijana pia wanakutana nazo.
Dodoma tuko na mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka taasisi ya kudhibiti na kuzuia rushwa hapa nchini TAKUKURU, Joseph Mwaiswelo. Mwaiswelo, nadhani umetusikia vizuri katika majadiliano yetu. Kwanza hebu tuambie, tupo katika kile kipyenga sasa cha joto lile la kuelekea katika uchaguzi mkuu. TAKUKURU, safari hii mipango ipoje?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunaupongeza na kushukuru sana uongozi wa Azam TV kutupatia fursa hii ya kuzungumza na Watanzania kupitia kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Pia na ushukuru na kuwapongeza washiriki wenzangu ambao wako Dar es Salaam. Ni kweli kwamba kwa sasa hivi kipenga ndo kimetoka, kwa maana kwamba kimelia, na kwa maana mchakato wa uchaguzi unaanza. Na sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunayo mipango na mikakati ya kuhakikisha kwamba uchaguzi huu haugubikwi na vitendo vya kihalifu ikiwemo rushwa. Na mojawapo ya mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya ni kuelimisha umma. Kwa nini tunaelimisha umma? Tunaamini ya kwamba katika elimu Mtanzania ataweza kuwa na fursa nzuri ya kuweza kuchambua hasa ni nini ambacho kinahitajika wakati wa uchaguzi, kwa sababu ipo hatari ya watu kuchagua mtu bila kujua ni kwa nini wanamchagua. Sasa hilo ni tatizo kubwa, na ndio maana mwisho wa siku naanza kujilaumu kwamba huyu mtu kumbe hakufaa, lakini kwa sababu tulichagua bila kujua kwa nini tunamchagua. Kwa hiyo katika kuelimisha tumekuwa tukiwaambia Watanzania waielewe dhana nzima ya uchaguzi, kwamba uchaguzi ni kitu gani. Sasa kwa ufupi tu huwa tunawaambia Watanzania na hususan sasa watazamaji wa kipindi hiki cha Mizani ya Wiki watambue kwamba uchaguzi ni fursa kubwa sana yenye thamani kubwa, ambapo sisi Watanzania tunakaa chini na kutafakari mustakabali wa nchi yetu. Tunatathmini changamoto tulizonazo katika eneo letu, kwa mfano kama ni diwani kwenye kata, kama ni mbunge kwenye jimbo, ni changamoto zipi tulizonazo katika eneo letu. Hiki ndio kipindi cha uchaguzi. Baada ya kuwa tumechambua hizo changamoto zetu, tunakaa tena kuangalia ni namna gani tunaweza tukapata ufumbuzi wa hizo changamoto. Sasa tunapokuwa tumebaini kwamba sasa tunaweza tukafumbua changamoto zetu kwa namna hii, ndipo tunapofikiria ni nani atakayetuongoza katika kufikia hiyo suluhu. Kwa hiyo unakuta kwamba kuchagua ni tukio la baadaye, lakini tukio la kwanza ni ile kuchambua na kuchakata changamoto ambazo zinatukuta katika eneo linalotuhusu. Sasa kwa hiyo Tanzania tunapenda sana wajue hiyo kwamba uchaguzi ni fursa muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu na kwa mustakabali wa nchi yetu. Na wote tukiwa tunajua kabisa kwamba tunachagua kwa sababu ya mustakabali huu, basi upo uwezekano mkubwa sana wa kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa sababu tutakuwa tunajua kabisa kiongozi huyu hawezi kutufikisha kule tunakotaka kwenda. Lakini kwa sababu tunakuwa hatujui hata tunakokwenda, ndio maana tunahangaika na wagombea. Kwa hiyo unajaribu tu kwamba labda mgombea huyu atatufikisha, lakini hatujui hata tunakokwenda. Kwa hiyo vitendo vya rushwa vinaingia ni kwa sababu hatujakaa vizuri na kutafakari vizuri mustakabali wa nchi yetu na kwamba tunaelekea wapi kama taifa. Tukijua hivyo mambo mengi yatapungua. Tunapenda sana Tanzania wajue hiyo dhana na wajue thamani ya kura yenyewe, kwamba wanapoenda kupiga kura wajue kwamba wanapiga kura kwa sababu ya maendeleo ya nchi. Hawapigi kura kwa sababu ya mtu binafsi. Sasa hivyo ndivyo tunavyokwenda, lakini pia pamoja kwamba tunaelimisha, tunaendelea kufanya utafiti kujua mianya mbalimbali ambayo inajitokeza katika mchakato wa uchaguzi ambayo inaweza ikasababisha vitendo vya rushwa vikaonekana wakati wa uchaguzi. Lakini pia tumeendelea kukamata wale ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya rushwa na kuwachunguza, hatimaye kuwafikisha mahakamani ili wakapate haki yao huko mahakamani. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa ufupi ndivyo tunavyokwenda kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Mwaiswelo, katika chaguzi kadhaa kuna watu ambao walikuwa wanaiona TAKUKURU ni kama haina meno makali ya kuweza kufika kwanza katika maeneo yote na kuweza kuwabaini wale ambao wamekuwa ni magwiji kwenye eneo hili la utoaji wa rushwa. Safari hii bado mtaendelea kupata tafsiri ya namna hiyo kwamba nyie hamna meno makali?
Ishu ya Kigwangalla juzi tu.
Ni kweli ipo dhana ya kufikiria kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pengine hapo awali au sasa hivi kwamba haina meno ya kung'ata. Lakini kuna msemo mmoja wa Kiswahili anasema uzuri wa ngoma uingie ucheze. Nafikiri ni wale ambao hawajakutana na TAKUKURU ndio wanazungumza maneno kama hayo, lakini kwa wale ambao wamekutana na TAKUKURU nafikiri watakuwa wanazungumza tofauti. Lakini taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ina meno siku zote, kwa sababu sisi katika utendaji wetu wa kazi tunazingatia sheria zaidi. Sasa inawezekana ukawa na fikra tu za watu kufikiria kwamba kuna mtu fulani hajaguswa au mtu fulani hajaguswa. Lakini vyema wakatambua kwamba ili kumpeleka mtu mahakamani ni lazima uwe na ushahidi uliodhihiri, ushahidi thabiti kabisa. Kwa kuna wakati ambapo unaweza ukawa umefanya uchunguzi usipate ushahidi. Sasa yule mtu ikionekana kwamba labda ameachiwa au nini, kwa ndio maana Watanzania wanaweza kafikia dhana ya kusema kwamba labda hatuna meno. Lakini kiuhalisia, kwa mujibu wa sheria, sisi tunakwenda vizuri na meno yapo na yanaendelea kung'ata, na mnaona watu ambao sasa hivi wanalalamika kwamba wameng'atwa. Kwa hiyo meno yapo na tunaendelea kung'ata. Na ni washauri tu wale wagombea na watiania wajiepushe na vitendo vya rushwa, kwa sababu wanaweza kang'atwa kabla hawajapeleka fomu huko wanakotakiwa kupeleka.
Mwaiswelo, kuna jambo moja ambalo katika siku za karibuni limeanza kujitokeza. Kuna wabunge ambao wanatetea nafasi zao.
Ndio.
Kwa sasa ndo wanaonekana kama wana mwitikio mkubwa kupeleka vitu katika majimbo yao na nini, na kuna wengine wanaipa tafsiri kama ni ule ule ushawishi wa rushwa rushwa kwenye maeneo haya.
Ndio. Ndio.
Kwenu huwa mnasubiri hadi mpewe taarifa ama mkipata vitu kama hivi mnaanza kuvishughulikia ili kama ni kweli mtu alikuwa na dhana ama dhamira namna hiyo muweze kuanza kushuka naye jumla jumla?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Hili eneo ni eneo muhimu sana la wale ambao kwa sasa hivi pengine ni wabunge alafu wanaenda kwenye majimbo huko na wanatoa vitu wakidai kwamba wanatekeleza ahadi zao. Kilicho muhimu sana katika jinai, kwa sababu rushwa ni jinai, ni ile nia ovu ya mtu anayefanya hilo jambo. Kwa sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunafuatilia vitu vyote hivyo ili tuweze kuona nia ovu ya huyo mtu. Kwa sababu ukiwa mbunge kama unatekeleza ahadi, haupaswi kuzungumza kwamba hiki ninachokitoa basi mnikumbuke wakati wa uchaguzi. Ukishasema hivyo maana yake ni kwamba umeingia kwenye kampeni. Kwa hiyo tunafuatilia na tumeanza kukamata. Nafikiri mnasikia tunakamata kamata, tumeona tumekamata watu huko Tabora Nzega, tumekamata Tabora yenyewe, tumekamata Arusha. Kwa hiyo tunaendelea kukamata na wapambe wao wale wanaowatumia, kwa sababu tunataka kila mtu atekeleze wajibu wake inavyotakiwa kisheria. Lakini ningependa Watanzania waelewe kitu kimoja, kwamba ni vizuri sana kumtathmini mtu ambaye sasa hivi ni mbunge, kumtathmini uwezo wake alipokuwa mbunge katika miaka 5 alifanya nini, ili hata kama anakuja na vishawishi vingine, lakini tuwe tayari kusema kwamba no, hukufanya vizuri, pumzika, kuliko kufikiria kusubiri hizo ahadi za mwisho mwisho hizo ambazo kwa namna nyingine ni kwamba zimetudumaza tu. Kwa hivyo ningeomba sana Tanzania wasiangalie hivi vishawishi vinavyokuja jioni, waangalie kwamba tangu asubuhi mpaka jioni amefanya nini huyu mtu. Kama hawezi, hawezi. Ndio maana nikasema ni vizuri sana turudi kwenye dhana yenyewe ya uchaguzi kwamba kwa nini tunafanya uchaguzi? Hatufanyi uchaguzi kwa sababu kuna mtu anagombea, hapana. Tunafanya uchaguzi kwa sababu tunataka maendeleo zaidi. Kwa hilo ndio nilikuwa napenda sana, lakini kama kuna watu wanaendelea kujitokeza na kutoa hivyo vishawishi, si tu kushauri, lakini wapo wale ambao wanakwenda hata kuonyesha daraja kwamba daraja hili nilijenga. Sasa hiyo nayo ni kishawishi cha kwamba mnikumbuke hapo baadaye. Ndugu watazamaji wa kipindi hiki, naomba mtambue kwamba TAKUKURU tupo kila eneo kufuatilia vitendo vya rushwa kwa sasa hivi. Tupo kila eneo na tutaendelea kung'ata, kwa sababu tumeambiwa kwamba hatuna meno. Tunao meno, tutaendelea kung'ata tu, na watu wajiandae kung'atwa kwa kweli.
Mwaiswelo, kuna hili swala la kwamba nyakati hizi uchaguzi ni mkubwa, uchaguzi upo nchi nzima. Mathalani inawezekana ikatokea katika jimbo moja tu CCM ikawa inawatiania 10, Chadema inawatiania 10, ACT Wazalendo inawatiania 10, na vyama vingine kafu na vinginevyo, kila mtu kwa ujumla wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kukawa labda kuna mathalani ya wagombea katika jimbo moja tu, labda mkoa wa Dar es Salaam wenye majimbo 10, labda kuna jimbo moja kuna watu zaidi ya 50 na majimbo mengine na mengine, na hapo bado hujashuka kwenye udiwani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mna nguvu ya kiwango hicho ya watendaji kuweza kufika katika kila eneo na kunusa kwamba hapa kupo salama?
Ndio. Oh, asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wa kipindi cha Mizani ya Wiki. Kwanza ni vizuri Watanzania waelewe kwamba mapambano dhidi ya rushwa sio ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa peke yake, ni ya kila Mtanzania. Tukumbuke ibara ya 9 ibara ndogo ya H ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekeza kwamba kila mmoja wetu aweze kuhakikisha kwamba anapambana na rushwa. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna ibara 26 ya katiba yetu ambayo inamtaka kila mtu awe mlinzi wa sheria. Kwa hivyo mlinzi wa sheria lakini na rasilimali za nchi. Kwa hiyo ni vizuri sana tukatambua kwamba vita dhidi ya rushwa sio ya TAKUKURU peke yake. Sasa tukija kwenye upande wa uchaguzi, sasa hivi kuna watu ambao ni watiania, hawa watu bado wako kwenye michakato ya vyama. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashauri, na mwaka jana tulikutana na vyama vya siasa kwenye washa ya mambo haya ya uchaguzi. Tuliwaomba sana kuwasihi kwamba wahakikishe kwamba wanatengeneza kanuni ambazo zinabana vitendo vya rushwa visionekane katika mchakato wa kura za maoni, kwa sababu wanaokuja kugombea wanatoka kwenye vyama. Kwa hiyo tukipata wagombea ambao wamepitia katika njia za vyama kwa njia za rushwa, ni wazi kwamba hata wakati wa kampeni wa uchaguzi tutakuwa na wagombea ambao wamepita kwa njia za rushwa. Kwa hiyo kwenye vyama tunawaomba sana, tunawasihi sana kwenye vyama wahakikishe kwamba wanapita wale tu ambao husiki na vitendo vya rushwa. Kwa sababu tukisema kwamba TAKUKURU itafika kila maeneo tutakuwa tunajidanganya. Tuseme tu ukweli kwamba kila Mtanzania awe ni mlinzi kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vifanyiki. Na hili naliomba sana kwa upande wa vyama vya siasa, kwa sababu hawa ndio wanaotuletea wagombea. Wahakikishe kabisa kwamba hapiti mtu ambaye ni mla rushwa kwenye maeneo ya mchakato wa kura za maoni. Sasa wakifika hapo sasa kwenye kampeni, pia niombe sana wale wanaosimamia kampeni wahakikishe kwamba hakuna vitendo vya rushwa vinavyofanyika, ikiwemo na wasimamizi hata wakati wa kuhesabu kura na kila kitu kiende vizuri, ili tuweze kupata viongozi ambao ni waadilifu na ndio ambao tunawategemea kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ningewaomba sana viongozi wa vyama vya siasa wote nchini Wahakikishe wanaweka kanuni zilizo imara, thabiti, ambazo zinazuia mla rushwa kupenya, ili wala rushwa wabaki wasishiriki kwenye uongozi wa nchi hii.
Mwaiswelo, utarudi kwako, ni kuache ukiwa na tathmini hili ambalo Profesa Meena naye alisema kwamba kumekuwa na rushwa ya ngono hasa kwenye ule mchakato wa viti maalum na hata tu wengine wakiwa naomba nafasi mbalimbali kwenye vyama. Tutarudi kwako ili tujue sasa makali yenu katika hili, kwa sababu limekuwa likizungumzwa na kusemwa, na najua pia mna kesi mojawapo ambayo mnaendelea kufuatilia katika eneo hilo, lakini tutatupa picha ya ujumla wake katika nchi, mambo yatakavyokuwa kwenye uchaguzi huu. Profesa, nilikuwa nilikwambia tutarudi kwenye swala la viti maalum. Imeonekana viti maalum ni kama kuna watu wamevishikilia hivi na kuona sasa wamehodhi, yani yeye yupo tu awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Je, mnakaa na hawa wanawake kwa ujumla wake? Na mwenyewe umesema kwamba hiyo sio jambo la kudumu, kwamba mtu aende akapate uzoefu kisha baadaye aingie katika mchakato wa kijimbo. Nini kinaweza kikawa suluhu?
Labda kabla hujanipeleka kwenye hilo, nilitaka nitoe maoni kidogo mkurugenzi alivyokuwa anazungumza.
Alichokisema mkurugenzi.
Kwanza Watanzania tufahamu kwamba mtu anayetoa hongo amefilisika, hana ajenda. Na hiyo ikishatambulika tangu mwanzo, tangu kwenye kuteua, Watanzania watakuwa tayari kumkatalia au kuchukua fedha zake na wasimchague. Lakini ninachosema ni kwamba mtu yeyote yule anayetoa hongo ili achaguliwe, unajua kuchaguliwa kuwa kiongozi ni kazi. Utajiuliza ni kwa nini huyu anataka
Kunionga.
kuninunua. Na hiyo ni kazi kubwa sana. Unapewa dhamana, kama ni dhamana kwenye jimbo, dhamana ya urais, dhamana ya udiwani, ni kazi kubwa. Na watu ambao ni viongozi wa dhati hawalali usingizi. Unaambiwa kwamba Tanzania nzima iko mikononi mwako, halali usingizi. Unaambiwa kwamba hili jimbo ni wewe ulitetee, hulali usingizi. Ni kazi kubwa. Sasa kwa mtu ambaye anataka maslahi yake mwenyewe, anapoenda kuwanunua wapiga kura, wapiga kura watambue kwamba huyu amefilisika, hana ajenda. Kwa vile sisi tunatambua kwamba kama mtu ana ajenda, tutamuomba, tutakwambia wewe simama, manake tunaona unatufaa. Tunafahamu ideolojia yako, wewe si mtu unayekandamiza wanawake, sio mtu unayempiga mke wako nyumbani, wewe ni mtetezi wa watoto wa kike. Tutakuchagua sisi wanawake tukifahamu kwamba utaibeba ajenda yetu.
Ajenda.
Lakini kama hiyo ajenda, huyo mtu hajabeba ajenda, anataka kuwanunulia t-shirt, kuwapa visenti vidogo vidogo, akae miaka 5 kwenye kiti, na baada ya hiyo miaka 5, bahati nzuri wanapewa kickback ambayo wanarudi nayo kwenda kununua tena kura.
Ndio.
Nadhani sisi Watanzania wote tuseme kwamba no, hapana, manake hiyo haitakuwa ni kazi ya TAKUKURU, itakuwa ni kazi yetu sisi wapiga kura. Na bahati nzuri wanawake ni wapiga kura wengi kuliko wanaume. Kwenye uchaguzi uliopita asilimia 53 ya wapiga kura walikuwa ni wanawake.
Wanawake.
Kwa hiyo turufu kura ya mwanamke ni turufu ya ushindi. Na tutakapofahamu kwamba kura yangu matters, hasa ya mwanamke, basi tutaachana na hao ambao watataka kutununua au kutushawishi sisi tuwapigie debe ili hatimaye waje kutuchagua labda kwenye viti maalum. Sasa
Twende kwenye viti maalum.
kusema kweli, mfumo uliopo wa viti maalum, kwanza viti maalum sio upendeleo. Kuna watu wanasema ni viti vya upendeleo. Ni haki, vilianzishwa ili kuongeza idadi ya wanawake katika uwakilishi wa ngazi zote. Kwa hiyo huo hatupendelewi. Kwa hivyo viti ni wajibu, kwa vile nafasi za uongozi ni stahiki ya mwanamke na stahiki ya mwanamume. Na vile vile unapoweka fikra mbili za wanawake na wanaume kwenye maendeleo, ni kwamba mtakuwa na ufanisi zaidi. Ukitizama mtangazaji, nchi ambazo kusema kweli zina ubora wa maisha kama Norway, Finland, zile nchi ambazo zina mikakati ya maksudi ya kuweka Ya kusawazisha meza ya maamuzi, wana tunachokiita quality life index, ubora wa maisha uko juu sana kuliko zile nchi ambazo zina ubaguzi, zinambagua mwanamke. Manake wametambua kwamba wewe ke na me tunaingiza talenti tofauti, na tunapotafakari maendeleo ya binadamu, maendeleo ya vitu, maendeleo ya watoto wetu, tukiweka vichwa pamoja tutaenda sambamba. Na bahati nzuri kwenye kutizama pia watu wanaohujumu uchumi ukitizama wengi, sitaki kuweka hiyo bias, lakini kusema kweli, ukimpa mwanamke mwenye uadilifu uongozi, hata anaofanya kwa uaminifu. Sasa hivi viti maalum vimekuwa ni kama mchezo, sasa hivi wanafanya kama mchezo, na mimi singependa kuwalaumu hawa wanawake, manake usiposawazisha ule uwanja wa ushindani, ili mwanamke nikimwambia binti yangu nenda ukashindane, nifahamu kwamba hatatukanwa. Manake matusi kwa wanawake wanaodhubutu kwenda kushindana imekuwa ni jambo la kawaida. Kudhalilishwa hadharani imekuwa ni jambo la kawaida. Ukatili dhidi yao imekuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwa nini mimi niende kwenye huo uwanja ambao unanidhalilisha, unanitolea utu wangu, ili niambiwe kwamba mimi ni dume, nimeweza kushindana na wewe? Unaelewa? Kwa hiyo tatizo sio huyu mwanamke ambaye ameendelea kushikilia nafasi ya viti maalum. Tatizo ni mfumo, na hasa mifumo ya vyama. Kwangu mimi nimefurahi sana Rais aliposema vyama vya siasa tazameni huko ndani. Nilikuwa nafuatilia chaguzi tu ndani ya vyama, nani anaongoza. Huoni kama kuna huo utashi kwamba wameweka, nadhani ni chama kimoja tu ACT imesema kwamba mimi nitazingatia usawa kama ilivyo katika ile sheria ya vyama vya siasa, lakini vyama vingine wamechaguana tu. Sasa utatarajia hawa waliochaguana ni mee tu waje wakamchague mwanamke? Bado watawalaghai wanawake waseme ninyi tutakapokuwa jimboni tupigieni kura ili tuje kuwapa nafasi maalum. Unaelewa? Na watawapendelea watu ambao hawana zile talent za kwenda kutuwakilisha. Kwa hiyo lawama sio kwa wanawake ambao wanaenda kwa viti maalum. Lawama ni mfumo na ni mifumo iliyoko kwenye vyama vya siasa.
Bonifasia, umemsikia mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU Mwaiswelo, lakini pia umemsikia Profesa Bena katika haya maeneo ambayo yanazunguka nyakati kama hizi, na wewe uligusia vijana na hata wanawake wanakuwa wanarudi nyuma kwa sababu ya mambo mengi, kipato na mengineyo ya kutoaminika katika jamii. Wanatokaje sasa katika hili ambalo lipo ili kupiga hatua?
Ndugu mtangazaji, mimi niseme wachangiaji hawa wawili, profesa na mkurugenzi wa TAKUKURU Dodoma, wameeleza kwa kina changamoto hii. Na nafikiri sasa ili tutoke hapa, na mimi nirudi kwenye ile kauli ya Mheshimiwa Rais bungeni kwamba anavisii vyama vya siasa vizingatie usawa wa kijinsia kwa maana ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mimi niseme kauli ile, mimi binafsi ukiniambia ni kauli ya kisiasa, kauli tu ya kisiasa. Lakini kama kweli rais alikuwa anafikiri ana dhamira hiyo ya kuona tuna wanawake wanashiriki kikamilifu, wanapata fursa sawa na wanaume, na vijana wanashiriki kikamilifu na watu wenye ulemavu, suluhisho pekee lilikuwa ni kitu hichi kiwe kwenye katiba. Na nafikiri ule mchakato ule uliokwama ulileta hii ya kwamba patakuwa na usawa wa kijinsia kwa 50, asilimia kwa 50 kwa 50. Kwa sababu hata hivi vyama vya siasa vinatengeneza katiba zao kwa kuangalia katiba ya nchi inasemaje, wanafuata vile. Kama katiba ya nchi ingekuwa imeweka wazi kwamba uwakilishi wa kiuongozi katika taifa hili utakuwa wa asilimia 50 kwa 50 kwa maana ya wanawake na wanaume, maana hata vijana wangeingia hapo kwenye kundi la wanawake au wangeingia kwenye kundi la wanaume. Kwa hiyo vyama pia vimebaki havina meno kwa sababu haviko kwenye katiba. Mbali na mkurugenzi alivyosema, labda kidogo unaona chama cha ACT Wazalendo kimesema kitazingatia usawa katika kuhakikisha wanaweka uongozi ambao Uko wa jinsia ya kike na ya kiume. Lakini nafikiri suluhisho la hii, kwanza sheria itamke wazi, sheria kwa maana ya katiba, lakini sheria ya vyama vya siasa iweke wazi kabisa kwamba vyama vya siasa vinapofanya mambo yao uongozi, katika kuchagua uongozi, izingatie usawa wa kijinsia. Lakini ukiacha hivi kwamba bila kuweka sheria exact kwamba tunatakiwa asilimia kwa 50-50 au asilimia 40 itakuwa wanawake, asilimia 60 itakuwa wanaume, iseme wazi. Ndio hiyo unakuta sasa vyama na vyenyewe vinaamua kuacha kutekeleza wajibu wao, vinaacha ule tunasema, mama alikuwa anasema utashi, havileti ule utashi wa kisiasa kwamba sema hata kama katiba is silence, hata kama katiba za vyama zetu iko silence, lakini tuangalie ili swala la uwakilishi wa kijinsia kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo suluhisho pekee mimi nafikiri moja ni sheria, pawe na sheria wazi kabisa, kwa maana ya katiba iwe sheria imesema kutakuwa na uwakilishi wa usawa wa kijinsia, kwa maana labda kama ni asilimia 50 kwa 50, kama ni asilimia 60 kwa 40, iseme wazi. Na vile vile nafikiri baada ya hapo vyama vya siasa pia sheria zinazosimamia vyama vya siasa kwa maana ya ile Political Parties Act na zile katiba za vyama nazo ziseme wazi. Ziseme wazi. Maana ukikiuka kufanya hivyo, maana utakuwa umevunja sheria na kutakuwa na hatua ambazo labda vyama vya siasa vinaweza vikachukuliwa. Lakini jambo lingine mbali, kwa sababu hatuna hiyo sheria kwa sasa, lakini tunaenda kwenye uchaguzi. Nafikiri vyama vya siasa vinahitaji kufanya utashi tu wa kisiasa kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa sababu umuhimu wa wanawake kwenye maendeleo ya nchi ni muhimu sana. Kama alivyosema profesa hapa, ukiangalia zile nchi ambazo zimetoa fursa kubwa sana kwa wanawake, maendeleo, maisha, hali ya maisha ya wananchi wake imekuwa ni bora zaidi kuliko kukwetu. Sasa kwa hiyo tunaomba vyama vya siasa kwenye kuelekea uchaguzi. Hatuna sheria,
Ipo.
hatuna yani sheria ambayo inataka exact. Sheria inasema tu kwamba uzingatie usawa wa kijinsia. Lakini tuviombe kwamba sasa vitekeleze kwa vitendo. Unaposema kwenda kuzingatia usawa wa kijinsia, vionekane kwa vitendo hapo wanapoenda kwenye huu mchakato wa kupitisha wagombea. Lakini pia before hata kupitisha mchakato, kwa sababu wanawake bado wako nyuma, waone namna gani wanawafikia wanawake, wanaweza kuwashawishi, kuwapa elimu ya kuwajengea ujasiri ili waweze kushiriki kwenye huu mchakato, wasisubiri tu kule ule mchakato mwingine wa viti maalum. Na tuna mifano michache ya wanawake wengi ambao wameweza kuenda kwenye majimbo wakashinda, wameonekana wana perform vizuri tu. Wako wanawake ndani ya Chama cha Mapinduzi, wako wanawake ndani ya Chadema, tumeona wakiwa wana perform vizuri tu kwa miaka mingi. Kwa hiyo wasiwanyime hizi fursa, wazingatie usawa wa kijinsia hata kama katiba zao ziko silence, hazijasema exactly idadi ya namba kwamba 50 kwa 50 au 60, lakini ziwape fursa wanawake na vijana kwenye uchaguzi huu ili tuweze kupata mchanganyiko wa viongozi wa jinsia mbalimbali, wa ajenda, wa age mbalimbali, ili tuweze kuleta maendeleo ya taifa letu.
Profesa Meena, kabla tujaenda Dodoma, naona kuna jambo ulikuwa unataka kuongeza.
Nilitaka kusema kwamba kusema kweli ile sheria ya vyama vya siasa kile kifungu 6A kinaweka msingi wa kuzingatia usawa wa jinsia.
Yeah, sawa. Yes.
Sasa unapoweka hiyo sheria zinahitajika kutafsiriwa kwenye guidelines.
Ni vyama.
Hicho ndicho ambacho sijui kama zimekamilika hadi leo hii. Kwa hiyo hawawezi wakasingizia kwamba sheria haitu.
Aiwabana.
Na katiba yetu inasema kila mtu ni sawa, mamlaka ya watu ni mamlaka ya uongozi yanatokana na sisi wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo hatutangoja mpaka katiba ibadilishwe. Sasa hivi kuna vipengele vya sheria ambavyo kama msajili wa vyama ataviwekea msumeno, ni kwamba vyama visipozingatia kile kipengele cha 6A ni kwamba havitaruhusiwa kushiriki kwenye uchaguzi.
Msisitizo. Hey.
Kwa hiyo kwangu mimi dada, nadhani hilo swala la sheria kwamba tuwaachie vyama vya siasa vichukue utashi wao tu, hapana. Kuna sheria inawabamiza kabisa kwamba inawataka wazingatie msingi wa usawa, na hiyo sheria sasa itafsiriwe kwenye kanuni ziongoze huu uchaguzi wa sasa hivi, ili vyama vile ambavyo havitazingatia huu usawa viwajibishwe kisheria kwa kutumia kile kile kipengele cha sheria.
Usawa. Kikifupi.
Naam, sasa twende Dodoma kwa Joseph Mwaiswelo, yeye ni mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU.
Mwaiswelo, sasa nilikuwa nimekuacha utathmini na kupitia kwenye haya malalamiko ambayo yamekuwa yakijitokeza na kurejea na kurejea kwamba kumekuwa na rushwa hasa ya ngono nyakati kama hizi za uchaguzi. TAKUKURU wakati huu mnakuja na lipi?
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza na washukuru sana washiriki wenzangu kwa mchango ya mawazo wanaoitoa, ambao sisi ndani ya TAKUKURU tunaamini kwamba hiyo ni elimu tosha ambayo Mtanzania anatakiwa kuwa nayo. Sasa kabla sijazungumzia hiyo ya rushwa ya ngono, nirudie neno moja muhimu sana kwamba ibara ya 8 kama alivyosema Profesa Meena hapo inampa mamlaka mwananchi kuwa na dhamana, na hii dhamana ni kama anamwazima mtu kuwa kiongozi. Kwa dhamana inabaki kwa mwananchi. Lakini kwa namna inavyokwenda ni kwamba rushwa ni rushwa ikiwepo katika uchaguzi ni kama vile mwananchi anauza ile dhamana, alafu anamuuzia mgombea. Kwa hiyo anakuwa hana dhamana tena. Dhamana inakuwa ni ya mle kiongozi. Kwa hiyo anakosa hata nguvu sasa hata ya kumwajibisha, kwa sababu anakuwa kama aliweka mkataba wa ile hongo iliyotumika na yule mwananchi. Kwa maana nyingine unakuta kwamba inatweza rushwa, inatweza thamani ya mwananchi, lakini inatweza hata uwezo wake sasa. Sasa tunazungumzia habari za rushwa ya ngono. Ni kweli kabisa rushwa ya ngono ipo na imekuwepo na inatumika katika maeneo mbalimbali, si tu maeneo ya uchaguzi, lakini hata maeneo ya kitaaluma, maeneo ya ajira, maeneo yote inaweza ikatumika. Lakini lilo muhimu sana hapa ni kuelimishana kwamba hivi ni sahihi kutweza utu wa mtu. Hilo ni jambo ambalo nafikiri tunatakiwa kuelimishana sana, kwamba kwa sababu rushwa zote zinaweza zikawa na madhara, lakini rushwa ngono inaenda katika utu wa mtu, heshima ya mtu. Haya mambo ni muhimu sana Watanzania tukawa tunaelimishana ili tuweze kutambua kwamba rushwa ya ngono si kitu hata ambacho kilipaswa kiwe kinatajwa, lakini kwa sababu ipo ndio maana tunazungumza. Sisi ndani ya taasisi pamoja na kuelimisha, lakini tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali. Bahati nzuri Profesa Meena yupo hapo. Hata juzi juzi hapa tulikuwa na washa ya kutathmini utafiti ambao umefanyika kwa kushirikiana na TAKUKURU na WFT inayoongozwa na Profesa Meena kuona namna gani rushwa ipo katika vyuo vya elimu ya juu. Sasa uone tu kwamba rushwa ipo na ipo katika maeneo yote. Lakini mimi nirudi kidogo kwenye hili swala la uchaguzi. Najaribu kuangalia kwamba lipo tatizo la watu kutojiamini, na tujue kwamba mtu yeyote anayekupa hongo anataka wewe usijiamini. Kwa hiyo tujaribu kuelimisha wananchi na Watanzania waweze kuwa wajiamini kuzitumia fursa. Kwa hata akina mama na vijana, wanawake na vijana na walemavu, fursa ya uchaguzi imejitokeza, basi wawe na kujiamini kwamba wanaweza akapata hizo fursa. Ni kweli kumekuwa na dhana ya kwamba huwezi kushinda bila hela. Nafikiri hii dhana ni potofu ambayo tunatakiwa kuiweka pembeni, kwamba kila mtu anao nafasi ya kufanya vizuri katika uongozi mradi tu apewe nafasi. Sasa eneo linalosumbua katika vyama, kwa mfano viti maalum ni mchakato wa vyama, haufiki kwenye ngazi ya tume huko. Ngazi ya tume ni kutangaza tu kwamba fulani atakuwa kwenye viti maalum. Vyama viongeze uwazi katika upatikanaji wa wagombea. Panapokuwa na uwazi, rushwa inakimbia. Pawe na uwazi, lakini pawe na uwajibikaji kwa mtu anayekosea awajibishwe, kwa sababu kukiwa na giza giza hatuwezi hata kujua au wagombea au wamepitaje. Kila chama kina utaratibu wake, wengine wanaandika barua, wengine wanafanya nini. Sasa hizi taratibu hizi zinapokuwa sio wazi zinaleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi ningependa sana Watanzania watambue kwamba rushwa ni kitu kibaya, ni kitu kibaya sana, kwa sababu mimi huwa najiuliza, ndugu mtangazaji, kwamba inawezekanaje yani mtu anabadilishwa dhamiri yake ya kuchagua kilicho sahihi na kuchagua kilicho kibaya kwa soda tu. Inapata tabu sana ni kuelewa yani kwamba mtu katoa kanga, lakini wewe unabadilika kabisa namna ya kufikiri, unachagua vibaya. Hii inaonyesha kwamba elimu haijakaa vizuri ili kutengeneza mustakabali mzuri wa mtu namna ya kufikiri, kwa sababu wanasema fikra sahihi huongeza ufanisi. Sasa inawezekana kuna tatizo katika kufikiri, kwa sababu mtu anabadilishwa fikra kwa mbege, kopo la mbege. Unajaribu kufikiria hili jambo. Ninafikiri kama taifa lazima tufike mbali, tulifikirie sana kwamba ni namna gani yani jambo hili la pesa linambadilisha mtu namna ya kufikiri. Tena sio hela nyingi, shilingi 5,000, 2,000, soda, kanga fulana.
Watanzania tusifike huko, tujithamini kwamba tuna thamani kubwa sana katika nchi hii. Sisi ni Watanzania, tutengeneze nchi yetu ya kimaendeleo. Tusiwe kama bidhaa. Maana sasa inakuwa bidhaa unauzwa sokoni. Kwa kweli hili jambo linaumiza sana, na kwa wale ambao wanataka kuwanunua Tanzania kwa kutumia fedha au chochote kile, kwa kweli ni jambo baya sana. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Mtanzania unamweka sokoni mwenzako. Hivi kuna tofauti gani na biashara ya utumwa? Kwa mimi ningeomba sana Tanzania tuache hizi dhana hizi za rushwa rushwa hizi. Mambo ya kugombea kwa kutumia fedha, unagombea ufani. No, tuende tukaangalie utaratibu wa nchi yetu unataka nini? Tunataka maendeleo. Je, maendeleo tutayapataje? Tutayapata kwa kufanya 1 2 3. Jamani, nani atakaye tuongoza katika hii 1 2 3? Fulani. Tuende hivyo. Tusonge mbele na hatimaye baada ya miaka 5 tutatathmini mwenzetu tulimpa ile jukumu, aliweza, hakuweza, tumpe mwingine. Ndivyo tuende hivyo, kuliko eti fedha ndio iwe determinant ya kwamba fulani ashinde. Kwa kweli inaniumiza sana ndugu mtangazaji na Watanzania kwa ujumla. Naomba sana Watanzania tuwe na dhamiri sahihi ya kutambua kwamba rushwa ni kitu kibaya, rushwa ni adui wa haki, lakini rushwa inatweza sana utu, hasa rushwa ya ngono, ambayo kwa kweli nisingependa sana hii kitu ionekane katika mchakato wa uchaguzi. Na kama kuna mtu yeyote ambaye anaombwa hongo ya rushwa ngono, awasiliane na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa namba ya bure tu 113. Sisi tutakuja na tutaweza kushughulikia hilo jambo. Na ninawasihi sana Watanzania, rushwa isiwe sehemu ya upatikanaji wa uongozi. Tusiuze dhamana tulizonazo kwa vipande vya fedha. Nawaomba sana na wasihi sana katika hilo, ndugu mtangazaji.
Mwaiswelo, kwa sekunde chache tu, baada ya haya kusema kwamba hiyo rushwa ya ngono na machungu ambayo umeonyesha namna ambavyo yanatweza utu wa kibinadamu, baada ya uchaguzi huu tunaweza tukasema kwamba yatakuwa yamekoma rasmi kwa kiwango kikubwa, na kama yamebakia yatabakia kwa uchache sana kwa namna ambayo mmejipanga.
Mimi ninaamini hivyo ndugu mtangazaji, kwamba kila Mtanzania akielewa dhamana aliyonayo katika uchaguzi huu, dhamana aliyonayo katika maendeleo ya nchi hii, akumbuke kwamba yeye ni Mtanzania, sio kwa bahati mbaya, ila Mwenyezi Mungu amemweka hapa Tanzania kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Naamini kabisa kwamba uchaguzi huu tutakomesha mambo mengi sana yasiyofaa na hatimaye tutavuka salama, na baada ya uchaguzi huu tutashangilia kwa pamoja. Mimi naamini hivyo.
Tumemsikia Mwaiswelo namna ambavyo wanaeleza kwenye hili swala.
Amejipanga.
Profesa Lucy, nyie ni miongoni mwa watu ambao mnaishi na hawa watu kila siku mkiwapa masomo na madarasa, na kiukweli moja ya kitu ambacho kina kera kuendelea ukisikia kila siku kikijirudia rudia. Tunatokaje hapa?
Kwanza tungetoka hapa tukifahamu kwanza, jambo la kwanza kabisa kuwajibisha vyama vya siasa kwa kutumia kile kile kipengele ambacho tumekizungumzia. Viwajibishwe kuchagua wanawake, wa vijana na watu wenye ulemavu kama mwongozo wa sheria unavyoelekeza. La pili ni kwa sisi wanawake, tusikubali haki yetu ya kuchagua iwe ni upendeleo. Sio upendeleo. Kwenda kupiga kura ni haki yetu, kuteuliwa kwenye vyama ili tusimame kama watiania ni haki yetu, na kuwezeshwa na hicho hicho chama tushinde ni haki yetu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi wanawake nadhani tutambue hilo kwamba ni haki na sio upendeleo. Na kwa upande wa serikali ningesema kwamba kama mkurugenzi alivyosema, watazame kwa upya mazingira ya uchaguzi kwa jicho la jinsia. Kama tunataka kweli kwamba tupate jinsi zote mbili, marika yote, huu uwanja wa ushindani utazamwe upya, ili mtoto wangu, binti yangu, mjukuu wangu anapoenda kusimama jukwani apewe fursa kama mtu mwingine, asizomewe, na wale wanaomzomewa tuone wakiwajibishwa. Pale ambapo atalalamika kwamba kulikuwa na rushwa ya ngono, tulipata stories mbalimbali, lakini hawakuwa na udhubutu. Sasa tumeambiwa kwamba kuna namba free na hiyo identity yako watumie huo mwanya na hiyo fursa kuwaibisha, name and shame, kuwaibisha.
Wale wanaotaka kugeuza haki yake iwe ni upendeleo, ambayo pia sio ile haki tu, lakini kudhalilisha utu wake. Manake pale tu, hata pale kumtamkia tu ni kumdhalilisha. Manake hamuoni yeye kama potential kiongozi, anamuona kama sexual object, ni kitu cha kujifurahisha.
Object, yeah.
Kwa hiyo ninasema kwamba hapo kuna wajibu. Na kwa upande wa taasisi nyingine kama taasisi ya msajili, ahakikishe kwamba ile sheria inatumika na awe mkali kwa upande kwenye eneo hili la kuhakikisha kwamba vyama hawatatupa bure, lazima wawajibishwe.
Bonifasia, tumalizie, muda wetu unatukimbia kweli kweli. Kwa haya ambayo yameongelewa na kwa alichokisema rais wakati akihutubia kwa mara mwisho bunge la 11, unahisi, sitaki uwe sheaya, lakini unahisi tunaweza tukapata picha ya bunge la tofauti katika bunge la 12, kwamba likawa lina hawa vijana? Tunaona kweli kuna vijana uwakilishi wa kutosheleza, kuna wanawake wa kutosheleza na hata pia watu wenye ulemavu.
Niseme tu kwamba binafsi yani sioni mchanganyiko wa watu wa makundi hayo yote, kwamba kwenye bunge lijalo tunaweza tukategemea kwamba tukawa na huo mchanganyiko kama alivyosema Profesa Meena hapa. Msimamizi wa hivi vyama, msajili, anahitaji kufungua mikono yake na kuvisimamia vyama vikihakikisha kwamba vinapitisha wagombea kwa kulingania usawa wa kijinsia. Sasa changamoto iliyokuwepo ni kwamba hii michakato kama alivyoongea mkurugenzi wa TAKUKURU wakati ule, anasema michakato ya kupata wagombea ni kwenye vyama. Na hata ofisi ya msajili tunaamini kwamba iko kila mahali, lakini hivi vyama vinafanya michakato kuanzia ngazi ya kata kule kwenye udiwani, vinakuja kwenye majimbo, majimbo ni mengi. Michakato ya kupata hawa wagombea kwa kweli sio mepesi, ni mikubwa. Kwa hiyo hata msajili anaweza kuja akaonekana kwenye mkutano mkuu wa mwisho wa kupitisha mgombea urais wa chama, anaweza akaonekana. Lakini je, hii nani hii ya kutafuta wagombea wa ubunge, ofisi ya msajili inaweza ikafanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa? Kwa hiyo mimi nitoe rai kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu ndio anasimamia hivi vyama, na mchakato huu wa kupata wagombea unaanzia kwenye vyama. Huku kwenye uchaguzi wa kwanza sijui vyama tofauti unakuwa tu ni unamaliziwa, lakini kumpata mgombea ili ambaye amepatikana kwa haki bila mikono ya rushwa, mgombea ambaye amepatikana kwa kura za wanachama wake na mapendekezo ya wanachama wake. Kwa hiyo ni jukumu sasa la msajili wa vyama vya siasa kulisimamia hivyo kama sheria inavyotaka, lakini pia vyama vya siasa vione namna gani vinatekeleza sheria hii ya vyama vya siasa, kwa sababu wao ndio wadau wakubwa wa sheria ya vyama vya siasa, na pia ione namna gani zile katiba zao, sheria zao, kanuni zao za kiuchaguzi, kwa sababu kanuni zinasema, zipo kanuni ukisoma zinasema kwamba zitazingatia usawa wa kijinsia, lakini haizingatiwi. Ndio yale unakuta wanakuambia kuzingatia usawa wa kijinsia, unakuta wanaume watano, mwanamke mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo hata ile tunaiona zipo hivyo kwenye vyama unavyoona, haswa wananyima. Chama cha Mapinduzi makamu wa rais ni mwanamke mmoja. Baraza la mawaziri utaliangalia, lakini bado wanaume ni wengi. Kwenye vyama huku vya upinzani navyo utaona kwenye uongozi, zile timu za uongozi wanaume wa kwanza mpaka wa sita mwanamume. Kuna vyama vingine vinajitahidi vinaweza kuweka hapo mwanamke mmoja kwenye top leadership, labda mwenyekiti, makamu mwenyekiti wameweka hapo mwanamke. Lakini ukienda huko chini au ukienda kwenye vyombo vile vya maamuzi unaweza ukakuta idadi ya wanawake bado ni ndogo. Kwa hiyo vyama pia bado vinawajibika kutekeleza sheria, lakini vinawajibika kuhakikisha wakati huu uchaguzi huu wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanapata fursa ya kushiriki hizi chaguzi, lakini pia wanapata fursa ya kuteuliwa kwenda kuwa wagombea, ili tuweze kuwakilisha bunge lijalo, tupate uwakilishi ule wa wanawake, watu wenye ulemavu, vijana, at least kuleta ile changamoto na kuweza kupata maendeleo ya pamoja kama Watanzania.
Kwa neno la mwisho kwa dakika moja.
Neno la mwisho nasema wanawake tukatae kuburuzwa, tusimame. Vyama vile ambavyo havitatuteua tuvigomee kwenye uchaguzi na tusiburuzwe, kwa vile sisi ni wengi na vyama vinafahamu kwamba Kura yetu ni turufu ya ushindi wao.
Maneno ya kwake Profesa Ruth Meena, yeye ni mwenyekiti wa mfuko wa udhamini wa wanawake hapa nchini Tanzania, WST Trust, tukiwa naye katika Mizani ya Wiki, lakini nimekuwa naye pia Bonifasia Mapunda, wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa kule Dodoma. Tumekuwa naye mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU Joseph Mwaiselo. Niwashukuru wote kwa ujumla wenu, na imekuwa ni fahari sana nyewe wote kushiriki katika Mizani ya Wiki kwenye mjadala wetu hii leo, tukiangazia kuelekea uchaguzi mkuu na kujipanga kwa makundi yale ambayo yanaonekana yamekuwa kama yanaachwa nyuma, lakini pia wajibu wa TAKUKURU kwenye uchaguzi wenyewe. Asanteni sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Na kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, mimi niite Nurdin Selemani.
Asante.
Tukutane tena wakati mwingine tena. Kwa heri kwa leo.
Asante.